Karibu sana katika simulizi nzuri ya siku ya leo. Inaitwa Liko Wapi Kaburi namba 6. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Joda wa Kisana. Nambari zake ni 0748 86 29 99. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi yetu inaanzia majira ya saa 11:30 za jioni. Kuna gari dogo tu la abiria lilikuwa linaonekana kusimama pembezoni mwa barabara hii iliyokuwa na mchanga uliokuwa na rangi nyekundu. Gari hili lilikuwa na rangi nyeupe, lakini kutokana na safari kuwa ndefu sana, rangi yake nyeupe iligeuka na kuwa nyekundu mithili ya udongo wa barabarani. Gari hili limebeba mizigo mizito sana iliyofungwa juu. Mizigo hii ni pamoja na mikungu ya ndizi mbivu, meza, lakini pia godoro pamoja na vitu vingine vingi tu ambavyo vilikuwa vimefungwa ndani ya boksi. Mara baada ya dereva kusimamisha gari pembezoni mwa barabara, kuna marumbano yakaanza kusikika ndani ya gari. Sauti ya kiume ilikuwa nasikika ndani ya gari ikizungumza. Nimelipa nauli ya kunifikisha kijijini kwetu kabisa, kwa nini unishushe hapa njiani? Ilikuwa ni sauti ya kiume ilikuwa nasikika inazungumza vile, na huku sauti ya kuonda wa gari hilo ilikuwa najibu pia. Hatuwezi kujiingiza kwenye mdomo wa mamba hivi hivi. Kama ni nauli yako mimi nitakurudishia, lakini siwezi kabisa kukupeleka kwenye kijiji cha Mpepo. Kwanza uko peke yako na unataka tuende mpaka Mpepo? Hebu shuka haraka bwana, kabla jua halijazama. Hatutaki kuitwa marehemu sisi hapa. Sauti ya kuonda wa gari hilo ilikuwa nasikika ikizungumza hivyo. Alitulia kidogo na kisha akaendelea kuzungumza. Dogo, inaonyesha na wazi kabisa kwamba una muda mrefu sana hujafika Mpepo, si ndio? Huu sio muda wa kuingia katika kijiji cha Mpepo hata mara moja. Laiti kama tungeliwahi kufika kabla ya saa 12 za jioni, basi tungesema kwamba tukupeleke mpaka Mpepo, alafu sisi tukarejea zetu mjini. Lakini sasa zimebaki dakika 30 tu hapa. Siwezi kuthaminisha maisha ya mtu mmoja dhidi ya abiria 21 waliopo ndani ya gari. Wewe shuka na kisha utembee zako mpaka kijijini basi. Basi naomba nipatie nusu ya nauli yangu konda. Aya, chukua hii hapa. Alikuwa anazungumza vile konda, na huku alikuwa anampatia kijana huyu pesa. Abiria wengine walikuwa wametulia tuli tu ndani ya gari, hawakuwa wanachangia chochote kile kwenye mazungumzo hayo. Mara baada ya malumbano ya dakika chache kupita, mlango wa gari ulifunguliwa na kisha kijana mmoja mwenye umri wa kati ya miaka 27 mpaka 30 alikuwa anashuka kwenye gari hilo, na huku alikuwa amebeba begi lake jeusi mgongoni. Mavazi yake yalikuwa ni nadhifu yenye rangi ya bluu katika upande wa suruali yake, na fulana yake ilikuwa ni nyeusi ambayo ilikuwa imepauka kweli kweli kwa vumbi. Mara baada ya kijana huyu kushuka kwenye gari, dereva aliwasha gari na kisha kuondoka. Akaiacha njia ambayo ilikuwa imeelekea katika mkono wa kushoto ambako ndiko kijiji cha Mpepo kilipokuwa kinapatikana. Kijana huyu akalitazama gari vile ambavyo lilikuwa linamwachia vumbi tu nyuma. Alitikisa kichwa na huku alikuwa anakunja mkono wake wa mbele na kutazama saa yake ya mshale iliyokuwa na madini ya dhahabu, na kwa sauti ya chini alikuwa anajiuliza swali. Huyu konda alikuwa na maana gani kusema kwamba bado nusu saa? Na ni kwa nini ameonyesha kuogopa sana kunipeleka mpaka kijijini kwetu? Alikuwa anajiuliza vile swali kijana huyu. Alitazama jua akaliona lilikuwa linazama taratibu. Jua nalo naona linaelekea kuzama. Wacha kwanza niwahi kufika, nisije kutana na wanyama wakali bure. Alikuwa anazidi kuwaza vile kijana huyu, akainama kufuta vumbi kwenye viatu vyake. Kijana huyu mara baada kumaliza kufuta vumbi kwenye viatu vyeusi ambavyo alikuwa amevaa, alivuka barabara upande wa kushoto. Barabara hii haionekani kabisa kutumiwa sana na vyombo vya moto, na hakukuwa na nyumba wala makazi ya watu jirani katika eneo hilo. Pembezoni mwa barabara kulikuwa na mashamba pamoja na miti ambayo ilikuwa na ndege ambao walikuwa wanapiga kelele tu. Kijana huyu anaendelea tu kutembea taratibu.
Alifika mpaka kwenye barabara ndogo ambayo ilikuwa inaelekea kijijini Mpepo. Alitazama tena saa yake ya mkononi, alikuta bado dakika kama 20 kufika saa 12 za jioni. Hata sijui kama nitafika mapema kweli ama nitaingia usiku, maana bado kuna kaumbali karefu hapa. Wacha kwanza nianze kukimbia. Mimi mwana mazoezi bwana. Alikuwa anajiwazia vile tu kijana huyu, na kisha alianza kukimbia mbio kuelekea kwenye kijiji cha Mpepo. Akiwa amefika nusu ya safari yake kuelekea Mpepo, kuna kengele ya baiskeli ilimshtua kutokea nyuma. Ilibidi sasa asoge pembeni mwa barabara, na huku kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka. Mara baada ya kugeuka nyuma ili kusudi amtazame nani ambaye alikuwa anakuja na baiskeli, maana alikuwa amesikia mlio wa baiskeli, alishangaa kweli kweli kuona kwamba hakukuwa na mtu yoyote nyuma yake. Na kitendo hicho kilimpatia hofu kubwa kweli kweli kijana huyu na kumfanya ayatoe macho yake mithili ya fundi saa ambaye anatafuta nati iliyopotea. Inawezekana vipi sasa jamani nisikie kengele ya baiskeli nyuma yangu, alafu nageuka na kuta hakuna chochote ambacho kinakuja? Ni kwamba haya ni mauzauza ama nitakuwa naota? Alikuwa anajiuliza vile maswali kijana huyu, akafikisha macho yake na kisha alitazama kushoto na kulia. Huenda nitakuwa nimesikia vibaya tu. Wacha niendelee tu na safari yangu. Kijana huyu alikuwa anawaza vile tu, na huku alikuwa anaendelea kukimbia mbio, na tena safari hii alikuwa anakimbia kwa kasi kubwa zaidi kutokana na uoga ambao alikuwa nao mara baada ya kusikia kengele ya baiskeli nyuma yake, alafu ile anageuka anakuta hakuna chochote. Aliendelea tu kukimbia kwa kasi kubwa kweli kweli. Jua nalo lilikuwa limeanza kuchua zaidi. Lengo lake kijana huyu lilikuwa ni kufika nyumbani mapema na sio vinginevyo. Alipiga hatua za kishujaa wakati anakimbia mbio. Akatazama tena saa yake na kukuta bado dakika kama 10 kufika saa 12 za jioni. Yaani hapa inabidi nitumie kama dakika 5 tu kufika nyumbani. Kwanza mimi mwanariadha bwana, siwezi kushindwa kabisa kwenda na muda. Kama michezo huwa navunja rekodi siku zote, basi hata leo naweka rekodi ya kutumia dakika 5 tu mpaka kufika nyumbani Mpepo. Alikuwa anazungumza vile mwenyewe na huku alikuwa anaongeza spidi ya kukimbia. Kijana huyu alikuwa anaendelea tu kuchanja mbuga mpaka alikaribia kabisa kwenye kijiji cha Mpepo. Uso wake ukachanua tabasamu mwanana mara baada ya kukiona kijiji cha Mpepo kwa mbali. Ikabidi sasa aongeze spidi zaidi ya mwanzo. Akawa anakimbia na huku akiwa ameachia tabasamu mwanana. Lakini sasa kabla hajafika kwenye kijiji chake cha Mpepo, kuna sauti alisikia nyuma yake ilikuwa inamuita. Jeta, we Jeta. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inamuita kijana huyu. Sauti hii kusema kweli kabisa haikuwa ni ngeni kabisa kwenye masikio yake. Alipoisikia tu alifunga breki kwa kutumia mguu wake wa kushoto mpaka vumbi likasambaa. Aligeuka nyuma haraka ili kusudi kumuona huyo mtu ambaye alikuwa amemuita. Hivi leo ni kwamba naota ndoto ama imekuwa vipi? Maana nimesikia sauti ya marehemu baba ikiniita wazi kabisa hapa. Ama ndo kusema kwamba pombe niliyokunywa usiku wa jana kabla ya safari ndiyo inanivuruga kichwa? Alikuwa anajiuliza vile maswali Jeta. Alishusha pumzi na kisha akaendelea tu na safari yake. Sauti ya marehemu baba yake iliendelea tu kumuita nyuma. Jeta mwanangu, naomba msaada wako. Usiniache Jeta mwanangu. Ilikuwa ni sauti ya wazi kabisa ya baba yake. Ilikuwa nasikika ikiendelea kumuita na kumwomba msaada bwana Jeta. Lakini sasa safari hii bwana Jeta hakutaka kabisa kugeuka tena, maana kila akigeuka nyuma alikuwa hamuoni mtu ambaye alikuwa anamuita. Yeye kile ambacho alikuwa anajali ilikuwa ni kukimbia tu kuelekea kijijini kwake Mpepo. Hatimaye sasa Jeta alifanikiwa kuingia kijijini kwao Mpepo, na sasa ilikuwa ni kama saa 12 kamili za jioni. Kijiji cha Mpepo kimejengwa kwa nyumba za tope na kuezekwa kwa nyasi. Nyumba chache tu ndizo zilikuwa zimejengwa kwa tofali za kuchoma pamoja na bati nzuri. Jeta alitoa kitambaa chake na kisha kujifuta jasho ambalo hili lilikuwa linamtoka wakati alipokuwa anakimbia. Akajifuta uso wake na huku alikuwa anashusha pumzi nzito ambayo hii inasindikizwa na kudunda kwa kasi kwa mapigo ya moyo.
Jeta alianza kutembea taratibu kuitafuta nyumba yao. Alipishana na wanakijiji kadhaa na kila ambaye alikuwa anamsalimia hakusikia kabisa salamu yake. Kitendo hicho alikitafsiri kama dharau na majivuno kwa wanakijiji wa Mpepo. Yaani mtu anamsalimia kabisa lakini haitikii kweli. Nikimpita bila kumsalimia aanze kusema oh, mtoto wa fulani hana adabu. Washenzi kabisa hawa yani. Alikuwa anazungumza pale Jeta na huku alikuwa anasonya. Jeta alipita njia ya sokoni ili kusudi aende kuchukua walau matunda ya kupeleka nyumbani kwao kama zawadi. Lakini alipofika sokoni hakuamini kabisa macho yake. Hakukuwa na mtu hata mmoja. Meza zote zilikuwa zimeachwa wazi tu. Jamani, leo si siku ya Ijumaa au? Na vile ambavyo najua mimi ni kwamba siku ya Ijumaa huwa kunakuwa na mnada. Na tena mnada hauwezi kufungwa mapema namna kama hii. Ni kwa nini sasa ukimya umetawala sana namna kama hii? Jeta alikuwa anajiuliza vile maswali na huku alikuwa anaweka mikono yake kiunoni. Hakuna namna. Wacha tu niende zangu nyumbani. Alikuwa anazungumza vile bwana Jeta na huku alikuwa anaanza kupiga hatua kuelekea nyumbani. Jeta hakufika mbali kabisa. Mbele yake alimuona rafiki yake ambaye walisoma naye shuleni. Alikuwa anaelekea kwao na huku mkononi alikuwa amebeba vitu ambazo alikuwa ametoka nazo kuzikata porini. Rafiki yake na Jeta alikuwa na umri sawa na yeye. Tofauti yao ilikuwa ni kwenye mavazi tu basi. Jeta alikuwa amevalia mavazi nadhifu kutokea mjini, wakati huyo rafiki yake alikuwa amevalia kaptula nyeusi ya jinsi pamoja na fulana nyeusi. Mwili wake ulikuwa umejazia kweli kweli na kumfanya awe mtulunga wa watu. Nywele zake pia hazikuwa zimechanwa kwa wiki kadhaa nyuma. Jeta alimuona na kisha kumuita rafiki yake kwa furaha kweli kweli. Rafiki yake huyu alikuwa anaitwa Maneno. Alimuita rafiki yake Maneno na Maneno aligeuka na kumtazama Jeta. Mboni za macho yao zilikutana, lakini cha ajabu ni kwamba Maneno hakuonyesha kabisa kwamba alikuwa na furaha kumuona Jeta, tofauti na vile ambavyo Jeta alikuwa anaonyesha alikuwa na furaha kweli kweli kumuona huyo rafiki yake. Jeta aliongeza spidi ili kusudi kuwahi kufika pale ambapo alikuwa amesimama rafiki yake Maneno. Maneno alitoa saa yake ya mfukoni akaitazama na kisha akamgeukia Jeta. Akatazama tena saa kwa mara nyingine tena. Safari hii hakutaka kusubiria. Akaondoka zake na kumwacha Jeta akiwa anashangaa tu na kujiuliza ni kwa nini rafiki yake Maneno alikuwa amemwacha kwa staili kama hiyo. Jeta alipaza sauti ya kumuita Maneno, lakini bado Maneno hakugeuka. Aliondoka na kumwacha Jeta pale pale. Ina maana kwamba hata Maneno pia hataki kuzungumza na mimi ama? Hawa wana kijiji jamani wamekuwa vipi kwani? Na ni kwa nini mara baada ya Maneno kutazama saa yake ameamua kuondoka bila hata kunisemesha wakati anajua kabisa mimi ni rafiki yake? Jeta alikuwa anajiuliza vile tu maswali. Alishusha pumzi na kisha aliondoka zake kuelekea nyumbani kwao, huku kichwa chake kilikuwa na maswali mengi kweli kweli. Jeta alikuwa anashindwa kabisa kuelewa imekuwa vipi amekuta mabadiliko makubwa sana ndani ya kijiji chake cha Mpepo. Kutoka katika eneo hilo ambalo alikuwepo bwana Maneno mpaka nyumbani kwao haikuwa ni mbali. Kwa sasa alitumia dakika chache sana mpaka kufika nyumbani kwao. Alipofika alikuta kulikuwa na ukimya mkubwa ulikuwa umetawala nyumbani kwao. Ikabidi sasa aanze kupaza sauti kumuita mama yake, akimwambia kwamba yeye alikuwa amerejea. Alipaza sauti kumuita mama yake, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaitikia. Jeta akaamua sasa kuusogelea mlango wa kuingilia ndani, akausukuma na kisha ulifunguka. Alivua viatu na kisha kuingia ndani. Utulivu mkubwa ndio ulimpatia hofu zaidi bwana Jeta, lakini pia nyumba haikuwa imesafishwa kwa muda mrefu sana. Jeta aliendelea tu kupaza sauti kumuita mama yake, lakini bado hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaitikia. Hofu ilizidi kutanda kwake bwana Jeta. Alishindwa kabisa kuelewa mama yake alikuwa ameelekea wapi. Na tena nyumba ilikuwa inaonekana wazi kabisa hakuna mtu ambaye alikuwa anaishi hapa kwa sasa, kwa sababu ndani kulikuwa na vumbi la kutosha pamoja na harufu ya mzoga uliokuwa umeoza. Jeta alipiga hatua taratibu kusogelea mlango wa chumba ambacho alikuwa analala mama yake, na kila hatua ambayo alikuwa anapiga ndipo harufu kali ilikuwa inazidi kuzisumbua tundu za pua zake pia.
Jeta alitoa kitambaa mfukoni na kisha kuziba pua yake, kwa sababu kusema kweli kabisa harufu ambayo ilikuwa nasikika kutoka ndani ilikuwa ni harufu kali sana. Jeta alipiga moyo konde, akausogelea mlango wa chumba cha mama yake, akaufungua taratibu na kwa hofu kubwa ilikuwa inazidi kumshika. Mara baada ya kufungua mlango akatupa macho ndani ya chumba. Alichokiona kiliuacha mdomo wake wazi, mpaka kitambaa ambacho alikuwa anatumia kuziba pua yake kilidondoka chini kutokana na kile ambacho alikuwa amekiona. Moyo wake Bwana Jeta uliwaka moto kweli kweli mara baada ya kumwona mama yake mzazi alikuwa amelala kitandani na huku funza walikuwa wanautafuta mwili wake. Jeta aliingia ndani ya chumba pasipo kujali kama kulikuwa na harufu kali. Alipaza sauti kumuita mama yake. Machozi pia hayakuwa mbali kabisa kumtirika katika macho yake. Hakuwa anaamini kabisa kuona mwili wa mama yake ulikuwa amelala kitandani kama hivyo. Na tena mbaya zaidi, mwili ulikuwa umeoza mpaka funza walikuwa wameanza kushambulia. Inzi nao hawakuwa mbali kabisa, walikuwa wanauzunguka muda wote mwili wa mama yake na Jeta. Jeta akautazama uso wa marehemu mama yake, haukuwa unatamanika kabisa kusema kweli. Macho yake yalikuwa yametafunwa na funza mpaka kupelekea mashimo makubwa kuonekana. Mwili wake ulikuwa umebaki mifupa na nyama kadhaa zilizokuwa zimeoza pia. Mama, ni kwa nini imekuwa kama hivi? Mimi nitaishi vipi sasa mama yangu? Kwa sababu wewe peke yake ndiye ambaye ulikuwa umebakia mara baada ya baba kufariki. Leo hii tena na wewe unaniacha peke yangu mama. Mungu wangu, nimekukosea nini mimi mja wako? Jeta alikuwa anaendelea tu kulia kwa kutoa lawama nzito kweli kweli kwa Mwenyezi Mungu. Akajikuta sasa alikuwa anashindwa hata kusimama. Alipiga magoti pembezoni mwa kitanda cha marehemu mama yake, akamshika mkono mama yake uliokuwa umeoza. Hakujali wala kuogopa kabisa, kwa sababu huyu alikuwa ni mama yake mzazi na alikuwa amemlea vizuri kabisa tangu akiwa mtoto. Jeta aliendelea tu kulia kwa kupaza sauti. Hakuwa anategemea kabisa kukutana na jambo kama hilo. Jeta alilia takriban nusu saa nzima, lakini bado hakubahatisha chochote kile. Mama yake alikuwa ametangulia mbele za haki, kwa hivyo hakuna chochote ambacho alikuwa anaweza kubadilisha tena. Nimekukosea kitu gani mimi Mungu wangu? Nimekwenda tu mjini mara moja, narejea nakuta mama yangu amefariki. Nimekuwa yatima tayari Mungu wangu. Jeta alikuwa anaendelea kulia kwa kwiku kweli kweli. Mwili wa mama yake Jeta ulikuwa umeharibika vibaya sana. Haukuwa unatamanika kabisa kutazama. Mwili ulikuwa umegeuka chakula cha funza pamoja na nzi. Harufu mbaya pia ilikuwa imejaa chumbani. Kutokana na kulia kwa muda mrefu, Jeta akajikuta alikuwa anapitiwa na usingizi. Akalala chini kwa kujikunyata mithili ya watoto waliotelekezwa na wazazi wao msimu wa njaa kali. Usingizi mzito ukamchukua Jeta, na akiwa amelala chini kuna ndoto ilimjia. Akaanza kuota. Ndoto ilikuwa kama ifuatavyo. Jeta alikuwa anaota amesimama juu ya mnara mrefu uliopo katikati ya jangwa. Mnara huo ulikuwa umejengwa kwa mawe pamoja na udongo uliokazwa vizuri na kuisimamisha nguzo hiyo imara. Jeta alipotazama kila upande wa dunia hakufanikiwa kuona chochote. Jua kali likaanza kumchoma. Jeta alikuwa anageuka geuka huku na kule asipate kabisa kile ambacho alikuwa anatafuta. Alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba hapo alikuwa wapi, na huku alikuwa anajitazama nguo ambazo alikuwa amevaa. Akashtuka kweli kweli mara baada ya kukuta alikuwa amevaa sanda ya maiti. Hofu ikazidi kumtanda Jeta kwa sababu kitendo cha kuvaa sanda ya maiti na kisha kusimama juu ya mnara kama huo kilikuwa kinazidi kumtisha sana. Jeta alipiga moyo konde, akajaribu kutazama chini ili kusudi aone kulikuwa na kitu gani. Mara baada ya Jeta kutupa macho yake chini, alibaki mdomo wazi kabisa kwa sababu chini ilikuwa ni mbali sana. Hata kama angesema kwamba jaribu kujirusha, basi angeambulia kupoteza maisha tu. Kwa hivyo sasa inamaanisha kwamba nimekufa ama? Sasa hapa juu ya mnara ambapo hakuna hata sehemu ya kushukia nafanya kitu gani? Jeta alikuwa anazidi kujiuliza maswali vile. Wakati Jeta akiwa anajiuliza maswali kama hayo, Kwa mbali akamwona bundi akiwa anapaa kumsogelea katika eneo ambalo alikuwepo yeye. Jeta alipotazama vizuri kwenye miguu ya bundi, aligundua kwamba kulikuwa na ujumbe ulikuwa unaletwa na huyu ndege. Jeta alipata shauku ya kutaka kujua na ujumbe gani ambao ulikuwa umeletwa na huyu bundi. Bundi akaendelea tu kuzishusha mbawa zake. Alikaribia kabisa na eneo ambalo alikuwa amesimama Jeta. Lakini kabla hata hajamfikishia Jeta ujumbe, kuna mtu alimgusa bega wakati amelala. Mtu yule akaanza kumtikisa Jeta ambaye alikuwa amelala chini. Jeta ndipo sasa alipokurupuka kutokea kwenye usingizi mzito ambao ulikuwa umepelekea aote ndoto ya kutisha kama hiyo. Aliamka na huku alikuwa anatetemeka. Jasho jembamba lilikuwa linamtoka katika mwili wake pamoja na mapigo ya moyo kwenda mbio. Jeta mara baada ya kuamka alikutana uso kwa uso na mzee aliyekuwa na umri wa kati ya miaka 60. Mzee huyu alikuwa amevalia kanzu nyeupe, mkononi alikuwa amebeba mkongojo ambao anautumia kutembelea. Mara baada ya Jeta kumwona mzee yule ambaye alikuwa ameingia chumbani bila yeye kufahamu, akamgeukia mama yake ambaye alikuwa amelala kitandani. Machozi yakaanza kumtoka upya tena bwana Jeta. Jeta akamgeukia mzee yule ambaye alikuwa anaonekana kumjua vizuri kabisa. Mama yangu amepatwa na... Kabla hata bwana Jeta hajamaliza kuuliza kile ambacho alikuwa anataka kuuliza, mzee huyo akamziba Jeta mdomo kwa kutumia mkono wake. Hakumjibu chochote zaidi ya kumshika mkono wake Jeta, na kisha alianza kumvuta watoke ndani ya chumba hicho. Jeta hakuwa anataka kuacha mwili wa mama yake peke yake, akawa sasa anaonyesha kuzuia kutoka ndani ya chumba hicho. Mzee Maganga, mimi sio ndo. Kabla hata Jeta hajamaliza sentensi yake kusema kwamba alikuwa hataki kutoka ndani ya chumba, kwa mara nyingine tena mzee huyu ambaye anaitwa Mzee Maganga akamziba mdomo wake. Mzee Maganga akamwonyesha ishara Jeta ya kutoka ndani ya kile chumba. Kishingo upande Jeta alikubali kuongozana na Mzee Maganga kutokana na heshima ambayo alikuwa nayo mzee huyo. Mzee Maganga alitoka nje na kisha Jeta alikuwa anafuata kwa nyuma. Giza lilikuwa limeshaanza kuingia tayari. Mzee Maganga aliwasha tochi yake iliyokuwa na mwanga uliofifia, na mzee huyu aligeuka nyuma akampatia Jeta ishara ya kuondoka katika eneo hilo. Jeta ni kweli kabisa alitii kile ambacho alikuwa ameambiwa na Mzee Maganga. Waliondoka na kuongozana kwa pamoja, isijulikane kabisa ni wapi ambapo alikuwa anaelekea. Jeta alikuwa anamfuata tu Mzee Maganga ambaye alikuwa ametangulia mbele akiwa na tochi. Alikuwa anaendelea kushangaa tu bwana Jeta, kwa sababu kijiji kilikuwa kimepoa sana. Kulikuwa hakuna tena zile kelele na ngoma ambazo huwa wanapenda kuimba wanakijiji kila siku usiku. Jeta alikuwa anashindwa kabisa kuelewa, kwa maana kwamba ilikuwa ni saa 1:30 za usiku, lakini sasa ilikuwa ni kama vile saa 8 za usiku. Kila hatua ambayo alikuwa anapiga, Mzee Maganga alikuwa anageuka nyuma kumtazama Jeta. Waliendelea tu na safari yao taratibu. Walipofika kwenye mti mkubwa uliopo kando na njia ambayo alikuwa anapita, kuna mkono wa mtu ulioonekana ulikuwa unamgusa Jeta begani kwake. Jeta aligeuka haraka sana na asione kitu chochote ambacho kilikuwa kimemgusa. Aliingiwa na hofu kubwa kweli kweli, kwa sababu aliona kabisa kwamba mtu alikuwa amemgusa, lakini ile kugeuka hamuoni mtu yoyote. Aligeuka na kisha kumtazama Mzee Maganga, akamwona alikuwa bize tu kuongoza safari. Jeta ilibidi sasa aongeze mwendo kwa sababu mauzauza yalikuwa yamezidi. Alitembea mpaka alipofika kwa Mzee Maganga. Jeta alikohoa kidogo na kumfanya Mzee Maganga ageuke, na huku alikuwa amekunja ndita. Mzee Maganga akamtazama Jeta kwa hasira, akamwonyesha ishara ya kuziba mdomo wake asizungumze chochote. Jeta alikubali kwa ishara, na huku alikuwa anatabasamu kwa sababu alikuwa anamjua vizuri kabisa Mzee Maganga sio bubu. Inakuwa vipi sasa leo hataki kabisa kuzungumza tangu mwanzo wa safari? Kitendo hicho Jeta aliona kama ilikuwa ni utani alikuwa anafanyiwa na mzee huyu. Mzee Maganga pamoja na Jeta walifanikiwa kufika mwisho kabisa wa safari yao, na hapa walikuwa kwenye nyumba ya Mzee Maganga ambayo haipo mbali kabisa na makazi ya Jeta. Mara baada ya kufika, Mzee Maganga alitangulia ndani ya nyumba na kisha Jeta alikuwa anafuata kwa nyuma. Ndani kulikuwa kimya kabisa. Jeta alikuwa anatamani kuuliza maswali ambayo alikuwa nayo, lakini Mzee Maganga hakutaka kabisa Jeta azungumze jambo lolote. Mzee Maganga akamshika mkono Jeta na kisha akampeleka ndani ya chumba cha wageni. Kulikuwa na giza totoro kabisa.
Kwa hivyo sasa mzee Maganga akatafuta taa ya utambi, akaiwasha na kisha kuiweka juu ya meza ndogo ambayo ilikuwepo pale chumbani. Mzee Maganga akamwonyesha Jeta ishara ya kulala na asizungumze jambo lolote. Jeta alitikisa kichwa juu chini ikiwa ni ishara ya kukubaliana na kile ambacho alikuwa ameambiwa. Mzee Maganga aliingiza mkono wa kulia ndani ya mfuko wa kanzu ambayo alikuwa amevaa na kisha kutoa hirizi kubwa nyeusi, akaipuliza na kisha kuinenea maneno kadha wa kadha kwa sauti ya chini. Jeta alibaki alikuwa anamtazama tu mzee Maganga kile ambacho alikuwa anafanya. Mzee huyu alipomaliza akampatia Jeta hirizi kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Jeta alishindwa kabisa kuipokea hirizi kwa sababu hajazoea mambo kama haya. Lakini pia kile ambacho alikuwa anashindwa kabisa kuelewa ilikuwa ni kuhusu tabia ya mzee huyu kubadilika ghafla. Mzee Maganga hakuwa ni mtu wa kuamini imani za kishirikina kabisa. Sasa inakuwa vipi leo anampatia hirizi kama hivi? Mzee Maganga alipoona kwamba Jeta alikuwa anapata ukakasi kupokea hirizi, akasogea mpaka pale ambapo kulikuwa na kitanda cha Jeta, akaweka hirizi chini ya mto uliokuwa juu ya kitanda. Alipomaliza akampatia ishara Jeta kulala kwenye kitanda. Jeta alibaki alikuwa anashangaa tu, lakini mzee Maganga aliondoka na kumwacha Jeta akiwa amesimama. Mara baada ya mzee Maganga kuondoka na kumwacha Jeta chumbani, Jeta alisogea kitandani usawa wa mto ambapo ulikuwa umewekwa hirizi chini yake. Akaingiza mkono chini ya mto na kisha kutoa hirizi kubwa ambayo alikuwa amepatiwa na mzee Maganga. Kimoyomoyo Jeta alikuwa anajiuliza maswali. Alikuwa anajiuliza tu kwamba mzee Maganga alikuwa ameanza lini kuamini katika imani za kishirikina. Alikuwa anajiuliza vile tu swali na kisha kurudisha hirizi pale ambapo alikuwa ameitoa. Jeta alikaa kitandani na huku kichwa chake kilikuwa na msongo mkubwa kweli kweli wa mawazo. Alikuwa anakumbuka yale mambo mazuri ambayo alifanya pamoja na marehemu mama yake. Hakuwa anaamini kabisa kwamba eti leo hii amemkuta mama yake akiwa ameoza na tena mwili wake umegeuka kama chakula cha funza. Jeta akaichukua tena ile hirizi, akawa sasa anaitazama kwa makini mkubwa, na huku machozi alikuwa anamtiririka. Alikuwa ameshindwa kabisa kujizuia kwa yale ambayo alikuwa ameyaona kule nyumbani kwao. Jeta alikuwa anaendelea tu kuichunguza hirizi ile. Alikuwa anatamani kujua ni mambo gani ambayo yalikuwa yanaendelea hapa kijijini kwake, kwa sababu hakuwa amezoea kabisa kuona mambo kama haya. Inamaanisha kwamba miezi 6 ambayo sikuwepo hapa kijijini, haya ndiyo mambo ambayo yaliendelea mara baada ya hapo kweli? Alikuwa anazidi kujiuliza vile tu maswali katika moyo wake, akaisogeza hirizi karibu na macho yake. Na kaka hirizi pia kana kazi gani? Eti nilale na hirizi? Ama yo mzee Maganga ananipima imani ili kusudi kesho niambie kwamba sio mtu wa swala tano tena. Mimi siwezi kabisa kulalia hirizi hata mara moja. Alikuwa anazidi kujisemea tu mwenyewe katika moyo wake Bwana Jeta, na kisha aliweka hirizi juu ya meza karibu kabisa na taa ya utambi. Alipomaliza alisogea kitandani na kisha kuvua nguo zake na kubakiza bukta. Jeta akalala kwenye kitanda cha kamba ambacho alikuwa amepewa. Alivuta shuka na kisha alifumba macho kwa ajili ya kutafuta usingizi. Usingizi nao naona haupo kabisa yani. Masuala ya kulala saa 2 za usiku kama wafungwa sijazoea. Lakini wacha nijikaze tu. Alikuwa anazungumza vile tu Bwana Jeta katika moyo wake mwenyewe. Hatimaye sasa usingizi ukamchukua Jeta, na sasa ndoto zikaanza kumtokea. Ndoto ambayo alikuwa anaota Jeta wakati huo amelala ilikuwa kama ifuatavyo. Jeta alikuwa anaota kwamba ilikuwa ni kama saa 8 za mchana. Alimwona mzee Maganga alikuwa anatembea kwa kunyata kuisogelea nyumba yao ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na mama yake. Mzee Maganga alikuwa anamuona alikuwa amevalia suruali ndefu nyeusi pamoja na shati ya vyumba yani draft. Mzee Maganga alikuwa anageuka geuka nyuma wakati anasogea kwenye nyumba yao na Jeta. Alifika nyumbani akaanza kumuita mama yake na Jeta kwa sauti ya chini. Mzee Maganga alipoona mama Jeta alikuwa haitiki, akatazama kushoto na kulia na kisha akaingia ndani. Mara baada ya kuingia ndani ya nyumba ambayo alikuwa anaishi Jeta pamoja na mama yake, kuna kelele za purukushani zilikuwa zinaanza kusikika ndani. Mama Jeta alikuwa anasikika, alikuwa anazungumza. Niache, Nimesema kwamba niache wewe mzee. Mimi siwezi kabisa kufanya hicho ambacho nataka wewe nifanye. Mama Jeta alikuwa anasikika alikuwa anapiga mayowe kweli kweli, lakini sauti yake haikuwa inasikika kwa majirani. Mzee Maganga alikuwa anataka kupata tunda la mama yake Jeta. Purukushani zilikuwa zinaendelea tu ndani. Mara ghafla kuna mlio wa kofi ulisikika na mzee Maganga akasikika alikuwa anazungumza kwa jazba. Unanipiga kofi mama Jeta, si ndio? Nimekupatia pesa zangu nyingi tu, alafu leo hutaki kabisa kunipatia unyumba na tena unanipiga na makofi. We kahaba, sasa nitakuonyesha mimi leo. Ilisikika sauti ya mzee Maganga alikuwa anazungumza pale kwa jazba. Mara baada ya dakika chache kupita, kelele za purukushani zikaanza tena kusikika. Si mzee Maganga wala mamake na Jeta ambaye alikuwa anasikika alikuwa anazungumza. Wote walikuwa kimya tu na huku purukushani zilikuwa zinaendelea. Dakika chache mbeleni alionekana mzee Maganga alikuwa anafungua mlango na kutoka nje, lakini nguo ambazo alikuwa amevaa zilikuwa zinaonyesha zilikuwa na damu. Mzee Maganga alitazama kushoto na kulia na kisha alitokomea zake kwa mwendo wa hofu kubwa. Mzee huyu alipoondoka tu ndipo sasa Jeta alikurupuka kutoka usingizini na tena alikuwa ameamka na huku alikuwa anatokwa jasho. Ndoto ambayo alikuwa ameiota bwana Jeta ilikuwa ni ndoto ya kutisha kweli kweli. Ndoto gani tena hii jamani? Ina maana kwamba ni kweli mzee Maganga atakuwa anahusika na kifo cha mama yangu au? Bwana Jeta alikuwa anajiuliza maswali mengi kweli kweli ambayo hayakuwa na majibu. Ndoto ambayo alikuwa ameiota ilikuwa inamweleza mzee Maganga kwamba alikuwa ni muuaji wa mama yake. Jeta akashuka kitandani na kisha kuchukua taa yake ya utambi. Alikuwa na kiu kubwa kweli kweli ya maji kutokana na ndoto ambayo alikuwa ameiota. Kwa sasa alikuwa anakwenda sebuleni kutafuta maji. Jeta alifungua mlango na kisha kutoka mpaka sebuleni ambapo kuna mtungi wa maji. Akasogea mpaka ulipokuwepo mtungi. Alichukua kikombe na huku alikuwa anashusha pumzi nzito, akaiweka taa chini na huku alikuwa anafungua mfuniko wa mtungi. Jeta aliufungua mtungi na kisha kuchota maji, na wakati anachota maji hakuwa anatazama kwa sababu alikuwa na mawazo mengi kweli kweli. Alichota maji na kisha kuyasogeza mdomoni. Ilikuwa ni kama bahati tu kwake kutazama, kwa sababu mara baada ya kutazama ndani ya kikombe cha maji alitoa macho kama mjusi aliyebanwa na mlango. Maji hayakuwa ni maji, zilikuwa ni damu. Jeta alitupa kikombe pale pale na huku alikuwa na hofu kubwa kweli kweli. Akajikuta alikuwa anaparamia taa yake ya utambi ambayo alikuwa ameweka chini. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio kweli kweli. Akajikunyata ukutani na huku alikuwa na hofu kubwa. Jeta alikuwa anaendelea tu kupiga kelele za mshtuko na kuomba msaada. Kitendo cha kuona damu nzito ikiwa ndani ya kikombe cha maji kumemfanya achanganyikiwe kabisa Jeta. Wakati bwana Jeta akiwa amejikunyata ukutani, mara ghafla mlango wa chumba cha mzee Maganga ulifunguliwa. Jeta alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia sauti ya mlango ukifunguka. Mauzauza ambayo alikuwa ameyaona tangu anafika kijijini yalikuwa yamezidi kumchanganya bwana Jeta, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anahisi huenda ni pombe ambayo alikuwa amekunywa usiku wa jana kabla ya kuanza safari, lakini kumbe sio pombe kama ambavyo alikuwa anahisi. Ulikuwa ni uhalisia kabisa. Mambo ambayo yalikuwa yanatokea huko kijijini Mpepo yalikuwa ni mambo ya ajabu. Mwanga wa tochi ukammulika Jeta machoni. Mwanga huo ulikuwa unatoka kwenye tochi ya mzee Maganga ambayo alikuwa ameshikilia mkononi. Mzee Maganga akamsogelea Jeta, akamgusa bega na tena akamgusa bega ambalo lilikuwa limeguswa na mtu asiyeonekana wakati wanakuja hapa kwa mzee Maganga. Kuguswa kule kulizidi kumfanya Jeta aigiwe na hofu kubwa kweli kweli. Jeta alisogea pembeni, hakutaka kabisa kushikwa na mzee Maganga. Kwanza kabisa kumuona mzee Maganga ndotoni kama muhusika mkuu wa kifo cha mama yake mzazi, alafu pile bega ambalo alikuwa amemgusa kwamba ndio bega ambalo alikuwa ameguswa na mtu ambaye hakuwa anaonekana, kulimpatia hofu kubwa kweli kweli Jeta. Mzee Maganga alimuita Jeta kwa kutumia ishara, na alionyesha ishara kama vile kocha wa mpira wa miguu akimwambia mchezaji wake wacheze mpira chini. Jeta alikuwa na hofu kubwa kweli kweli. Ujasiri ambao alikuwa nao mara ya kwanza ulikuwa umekwisha wote. Mzee Maganga alipoona Jeta alikuwa ameshindwa kutulia, akasimama chapuchapu na kisha akarejea chumbani kwake. Haukupita muda mrefu sana, akarejea tena pale akiwa ameshikilia tunguli mkononi. Jeta alizidi kudua zaidi mara baada ya kumwona mzee Maganga alikuwa ameshikilia tunguli.
Mzee Maganga akamzungushia Jeta kichwani kwa awamu tatu na kisha akafungwa tunguli na kukohoa ndani yake. Alipomaliza akampatia Jeta ashike. Jeta alitii kile ambacho alikuwa anaambiwa na mzee Maganga. Mzee Maganga akamshika mkono Jeta, na Jeta aliposimama mzee Maganga akamwongoza Jeta mpaka chumbani kwake. Walipoingia chumbani, mzee Maganga akampatia Jeta ishara kulala kitandani kwake. Chumba cha mzee Maganga hakikuwa na tofauti kubwa sana na chumba ambacho alikuwa amelala Jeta. Ingawaje hii nyumba ilikuwa imejengwa kwa tofali nzuri tu na kuezekwa kwa bati, lakini sasa vitanda ambavyo vilikuwa vinatumika vilikuwa ni vitanda vya kamba na vyote vilikuwa vimetengenezwa kwa mfumo mmoja. Hofu ambayo alikuwa nayo Jeta sasa ikaanza kushuka taratibu. Yote ni kutokana na tunguli ambalo alikuwa amezungushiwa na mzee Maganga. Jeta alilala kitandani na huku alikuwa amebeba tunguli ambalo alikuwa amepewa na mzee Maganga. Mzee huyu alivuta mkeka wake ambao ulikuwa chini ya kitanda, akachukua shuka kwenye mfuko wake wa shangazi kaja. Alipomaliza akalala kwenye mkeka. Majira ya saa 4 za usiku, wakati ambao mwezi umejificha nyuma ya mawingu, kuna kelele za kutisha kwelikweli ambazo zilikuwa zinasikika kila kona ya kijiji. Zilikuwa ni sauti za watoto wadogo pamoja na paka wanaolia kama watoto wachanga, zilikuwa zinaendelea kusikika. Milio ya paka wanaozunguka nyumba ya mzee Maganga ilikuwa nasikika, ilikuwa nalia. Na wakati haya yote yanaendelea, kijana Jeta hakuwa anasikia kabisa, kwa sababu awamu hii alikuwa amelala na huku alikuwa na tunguli kutokea kwa mzee Maganga. Paka walikuwa naendelea tu kulia kwa sauti kubwa, na sio nyumbani kwa mzee Maganga tu, bali hata kwa majirani zake pia hali haikuwa shwari. Paka walikuwa nalia kama watoto wachanga, walikuwa wanazunguka kwenye nyumba zote wakiwa nalia vilio ambavyo sio vya kawaida. Anga la kijiji cha Mpepo lilikuwa limevurugika kwa miale ya radi ya kijani. Vicheko vya kichawi vilikuwa vinajirudia rudia kama mwangwi. Wanakijiji wakiwa ndani ya nyumba zao walikuwa nasikia sauti ya treni ilikuwa inapita nje ya nyumba. Mambo haya hayakuwa ni mageni kabisa kwao, lakini sasa kwa mtu mgeni lazima utashindwa kabisa hata kulala. Lakini wao walikuwa wamezoea kabisa kusikia sauti ya treni ikipita, na wakati kulikuwa hakuna kabisa reli kwao, na wakati kulikuwa hakuna kabisa reli kwao, mambo haya yalikuwa ni mambo ya kawaida kabisa. Mauzauza ndani ya kijiji cha Mpepo yalikuwa na tisha kweli kweli. Kijiji kizima kilikuwa kimetawaliwa na nguvu za kichawi. Wanakijiji walikuwa wanalazimika kulala mapema kwa hofu ya nguvu hizi za kichawi. Paka walikuwa hawaachi kabisa kulia. Mbwa nao hawakuwa mbali kabisa, walikuwa nabweka kwa sauti ambazo hazikuwa za kawaida. Radi zilikuwa zinapiga na wakati hakuna mawingu ya mvua kabisa. Upepo wa kutisha hukuacha kabisa kuvuma mpaka asubuhi ilipokuwa inafika. Majira ya saa 1 za asubuhi, mzee Maganga ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa ameshaamka muda mrefu sana na kumwacha Jeta bado alikuwa amelala. Jeta alikuja kuamka mara baada ya kusikia kelele za watoto wadogo walikuwa wanacheza nje ya chumba. Jeta alikuja kuamka mara baada ya kusikia kelele za watoto wadogo walikuwa wanacheza nje ya nyumba. Jeta alishuka kitandani, aliweka tunguli mezani na kisha akajinyosha vizuri. Jeta akatoka nje ya chumba cha mzee Maganga na kisha kuelekea kilipo chumba ambacho alikuwa amelala usiku wa jana. Alipofungua mlango alikutana na rafiki yake Maneno, alikuwa ndani ya chumba ambacho alikuwa amelala mara ya kwanza usiku wa jana. Jeta, vipi, umeamka salama eh? Alikuwa anazungumza vile bwana Maneno mara baada ya kumwona Jeta alikuwa amefungua mlango wa chumbani. Jeta hakutaka kabisa kumjibu Maneno swali lake. Yote haya yalikuwa yanatokana na kile ambacho alikuwa amekifanya Maneno siku ya jana. Kumbuka kwamba siku ya jana Maneno hakutaka kabisa kumwongelesha Jeta wakati Jeta alipokuwa anatoka mjini na wakati ambao Maneno alikuwa anatoka porini kutafuta fito. Jeta, ndugu yangu, yaliyopita yamepita bwana. Jana pale achana nayo bwana Maneno. Unafanya kitu gani chumbani kwangu? Jeta alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya mtetemo. Baba alisema kwamba nije kukusafishia chumba chako, ndio maana nimekuja kusafisha. Maneno alikuwa anamjibu vile Jeta kwa sauti ya upole na heshima. Achana nacho, nitasafisha mwenyewe. Hapana, siwezi kabisa kukaidi agizo ambalo wamenipatia baba.
Maneno, hebu nielewe basi kwamba nitasafisha chumba changu mwenyewe. Ondoka, nitasafisha mimi mwenyewe. Ama kwa sababu hapa ni kwenu ndio maana unakuwa king'ang'anizi kama kupe? Basi aishe. Maneno alizungumza vile na kisha akabeba kila kitu chake akatoka nje na kumwacha Jeta akiwa ndani. Maneno alikuwa ni mtoto wa pekee kabisa wa mzee Maganga. Mama yake na Maneno alifariki siku nyingi sana zilizopita mara baada ya kumzaa Maneno. Chanzo cha kifo chake kilikuwa ni kutokwa na damu nyingi kweli kweli. Mzee Maganga pamoja na mtoto wake Maneno wanaishi hapa kwa muda mrefu sana. Ukaribu wa familia yao na familia ambayo alikuwa anatoka Jeta ulikuwa ni mkubwa sana. Ingawaje walikuwa hawana undugu wowote, lakini walikuwa wanasaidiana katika shida na raha. Mzee Maganga alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa marehemu babake na Jeta. Kwa sasa mara baada ya babake na Jeta kufariki, Mzee Maganga akawa ni kama ni baba katika familia mbili, familia yake na watoto wake pamoja na familia yake na Jeta. Mara baada ya Maneno kutoka nje, alikutana na babake Mzee Maganga akiwa amebeba kikombe ambacho kilikuwa na dawa ya asili. Dakika hii tayari umeshamaliza kufanya usafi? Alikuwa anauliza pale swali Mzee Maganga, na huku alikuwa anamtazama mtoto wake Maneno ambaye huyu alikuwa amesimama tu mbele yake. Hapana, sijamaliza baba. Jeta amekataa nisifanye usafi katika kile chumba. Kwani ameshaamka tayari? Ndiyo baba, ameshaamka. Yuko chumbani kwake kule. Alikuwa anazungumza vile Maneno na huku alikuwa anashusha pumzi. Basi acha nikazungumza naye. Najua kabisa anakulaumu kwa sababu jana hukutaka kuzungumza naye wakati amefika hapa kijijini. Mzee Maganga alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaanza kuingia ndani. Zungumza naye mwenyewe baba. Mwambie sikuwa na chaguo zaidi ya kufanya vile. Laiti kama ningezungumza naye pale basi maisha yetu angekuwa hatarini. Maneno alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaweka fagio chini mpaka Mzee Maganga alipogeuka. Kwa sasa unaelekea wapi? Naenda kuwinda baba. Ndege gani utamnasa ukiwa na hasira kama hivyo Maneno? Hebu tulia kwanza na izungumze na mwenzako sawa, ili kusudi baadaye utoke naye. Mzee Maganga alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaingia ndani. Ni kweli kabisa aliingia mpaka ndani katika chumba cha Jeta. Alimkuta Jeta alikuwa anamalizia kuvaa nguo zake ambazo alikuwa amezivua usiku wa jana wakati analala. Mzee Maganga alisogea mezani ili kusudi aweke kikombe cha dawa ambacho alikuwa amekuja nacho. Macho ya Mzee Maganga yakatua kwenye hirizi ambayo alimpatia Jeta usiku wa jana. Mzee Maganga alikuwa kidogo kurekebisha koo lake. Jeta aligeuka. Mzee Maganga alisalimia. Asalamu alaikum Jeta. Wa alaikum salamu mzee. Jana nilikupatia hii hirizi, lakini nashangaa ipo hapa, bila shaka hukuitumia eh? Alikuwa anazungumza vile Mzee Maganga na huku alikuwa anaichukua hirizi. Jeta alishusha pumzi na kisha kukaa kitandani. Alimtazama Mzee Maganga kwa sura iliyokuwa na maswali mengi kweli kweli. Ndiyo mzee, ni kweli kabisa sikuitumia. Lakini kwa okay, sawa, nimekuelewa. Hebu tumia kwanza hii dawa kabla hata haijapoa. Alikuwa anazungumza vile Mzee Maganga hata kabla Jeta hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka zungumze. Mzee Maganga alichukua kikombe ambacho kilikuwa na dawa na kisha kumpatia Jeta. Jeta alisita kuchukua kikombe ambacho alikuwa anapewa na Mzee Maganga. Alikitazama kwa sekunde chache mpaka pale aliposhtuliwa na sauti ya Mzee Maganga. Mwanangu, chukua dawa. Alikuwa anazungumza vile Mzee Maganga. Jeta ni kweli kabisa alichukua kikombe kwa mikono miwili. Alivuta pumzi ndefu na kisha alipeleka kikombe mdomoni. Alianza kunywa dawa ambayo alikuwa amepatiwa na Mzee Maganga. Akabugia dawa yote na huku alikuwa anakunja uso kwa sababu dawa kusema kweli kabisa ilikuwa ni chungu sana. Pole sana kijana wangu. Na hii itakufanya upunguze kuwa na mauzauza, sawa? Alikuwa anazungumza pale Mzee Maganga na huku alikuwa anachukua kikombe katika mikono ya Jeta. Mzee Maganga akakiweka juu ya meza na kisha alikaa pembeni na Jeta alishusha pumzi kabla ya kuanza kuzungumza naye. Mwanangu Jeta, Naam baba. Una muda gani tangu alipoondoka hapa kijijini Mpepo? Ni kama miezi 6 hivi baba. Mara ya mwisho kuzungumza na mama yako kwenye simu ilikuwa ni lini? Ni kama wiki moja iliyopita baba. Mara baada ya hapo niliona simu yake haipatikani kabisa. Nilijaribu sana kupiga kwa majirani, hata wao hawakuwa wanapatikana pia. Vizuri. Kwa sasa hapa kijijini Mpepo hapapo kama vile ambavyo wamezoea mwanangu. Mpepo imevamiwa na wachawi ambao wanatusumbua sana kila siku kwa sasa. Na wachawi hao wanaweza kusema kwamba ndio waliomuua mama yako pia. Mzee Maganga alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatikisa kichwa juu chini. Unasema kwamba wachawi hao ndio wamemuua mama yangu? Na mbona jana niliota ndo. Kabla hata Jeta hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze kuhusu ndoto ya jana, Mzee Maganga akazungumza pale pale. Naelewa vizuri kabisa mwanangu, na ndio maana usiku wa jana nikakupatia hirizi, lakini ukakaidi ukitegemea kufaidi siku ya Idi. Nisikilize vizuri kabisa mwanangu. Uchawi unaotumika hapa kijijini ni uchawi wa kuchonganisha watu. Ukilala bila kuwa na kinga za kichawi tu, lazima utaota ndoto mbaya ambayo inamwelezea mtu wako wa karibu kama adui yako. Kwa sasa hata ndoto uliyoota jana isikupatie shida kabisa mwanangu. Mzee Maganga alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anameza funda la mate kulainisha koo lake, na kisha akaendelea kuzungumza. Kwa sasa kijiji chetu hakina amani tena kama zamani. Tumepoteza ndugu zetu wengi sana. Kwa sasa sitaki kabisa na wewe nikupoteze. Alikuwa anazungumza vile mzee Maganga. Jeta alishusha pumzi kidogo na kisha akazungumza. Kwa sasa baba, ndo kusema kwamba mlishindwa kabisa hata kusitiri mwili wa mama yangu kweli? Yaani wewe ndio wa kumwacha mama awe chakula cha funza namna kama ile mzee? Maiti inaonekana wazi kabisa kwamba mama amefariki muda mrefu sana uliopita. Inakuwa vipi unashindwa kabisa hata kumzika? Jeta alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya uchungu kweli kweli, na huko machozi pia yalikuwa yanamtoka. Mzee Maganga akamjibu Jeta, mama yako alikiuka masharti mwanangu. Mama yangu alikiuka masharti? Ni masharti gani mzee ambayo anafanya mshindo kabisa hata kumzika mama? Jeta alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anasimama kwa jaziba. Mzee Maganga akamjibu kwa sauti ya upole, ni kama nilivyokuambia hapo mwanzo tu mwanangu, kwamba kwa sasa kijiji chetu kinaongozwa kwa sheria za uchawi. Kuna sheria zimewekwa na wachawi, na miongoni mwa hizo sheria ni kukaa kimya kuanzia saa 12 za jioni mpaka saa 1 za asubuhi. Na katika muda huo mtu yoyote haruhusiwi kabisa kuzungumza na mtu. Endapo mkifanya mazungumzo kama ambavyo tunafanya sasa hivi, basi wote tunaweza kufa vifo vya kutisha sana. Na katika upande wa mama yako alijisahau akazungumza na mtu. Ndipo sasa mama yako akaanza kuoza miguu yake na akawa ni mtu wa kubaki ndani tu basi. Mwisho wa siku mauti umefika. Alikuwa anazungumza pale mzee Maganga. Jeta alitoa tabasamu la mshangao mara baada ya kusikia taarifa hizo. Unasema kwamba mama alizungumza na mtu na kisha alianza kuoza polepole miguu? Kwa sasa nyinyi mlichukua hatua gani kipindi ambacho mliona mama ameanza kuoza? Jeta alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtolea macho mzee Maganga. Mzee Maganga alisimama, wakawa sasa wanatazamana kwa pamoja. Mzee Maganga akazungumza. Nafikiri kwamba nimekuambia wazi kwamba kila inapofika saa 12 za jioni haruhusiwi mtu yoyote kuzungumza na mtu yoyote ule.
Kwa sasa mara baada ya wachawi kuona kwamba wanakijiji wote wamefuata kweli sheria kukaa kimya muda wa saa 12 za jioni, wakaanza kutuma watu ambao tunawapenda ambao wamekufa. Kwa mama yako alimtumia marehemu baba yako. Mama yako alisema kwamba kabla ya umauti kumkuta, alisikia sauti ya mume wake, yani baba yako mzazi. Sauti ile ilikuwa inamuomba msaada. Na kwa sababu mama yako alikuwa anampenda sana baba yako, ni kweli kabisa alikuwa na kumfungulia mlango, na ni kweli kabisa alikuwa baba yako mzazi. Alikuwa amevaa nguo zile zile ambazo tulimzika nazo. Mama yako alimuongelesha baba yako, na alipomuita tu Baba Jeta, basi mzimu wa baba yako ukapotea pale pale. Na kuanzia siku ile mama yako miguu yake ikaanza kuoza. Alikuwa anazungumza vile mzee Maganga. Jeta alitikisa kichwa kana kwamba kuna kitu alikuwa anawaza. Mzee Maganga ilibidi aulize swali. Kuna kitu gani ambacho nawaza mwanangu? Wakati nikiwa nakuja hapa kijijini, nilisikia sauti ya marehemu babangu alikuwa ananiomba msaada. Lakini kila pale ambapo nilikuwa nageuka sikuwa namuona. Ilikuwa ni kama saa ngapi? Mzee Maganga alikuwa anauliza vile swali. Ilikuwa ni kama saa 12 kasoro dakika 10 hivi za jioni. Una bahati kubwa sana mwanangu. Bahati gani tena mzee? Ulikuwa umebakia muda mchache sana kufika saa 12 kamili za jioni. Kama huo muda ungelifika tu, basi ungemuona wazi kabisa baba yako mbashara kabisa, na kama ungemuona mbele ya macho yako, basi lazima tu mngezungumza. Hapo ndipo sasa na wewe umauti ungekukuta. Na ndio maana nasema kwamba una bahati sana mwanangu. Alikuwa anazungumza vile mzee Maganga. Jeta akamuuliza swali mzee Maganga. Lakini sasa mzee, nilipofika kijijini nilikutana na wamama kadhaa. Kila nikiwasalimia wao walikuwa wajibu kabisa. Ni kwa nini sasa mimi nilikuwa nawasalimia wao hawajibu, na sijapatwa kabisa na madhara wakati mimi nilikuwa nazungumza? Hapo sasa ni kwamba mpaka waitike ndipo madhara yanapatikana. Wangeitika tu basi wote mngekufa ama mngepata mateso makali sana mpaka kifo. Lakini pia katika upande wa mzimu ukikutokea, ukikuongelesha na wewe ukaujibu tu, tayari unakufa. Na ukifa haturuhusiwi kabisa kukuzika. Atakayehusika na kuuzika mwili wa marehemu na yeye anakufa mara moja. Na ndio maana hata mama yako umemkuta yuko ndani tu kama vile. Do. Kwa sasa baba, unataka kumaanisha kwamba siruhusiwi kabisa kumzika mama yangu kipenzi kweli? Ni kwa nini lakini mambo yamekuwa kama hivi? Alikuwa anauliza pale swali Jeta, na mzee Maganga akajibu. Ni kweli kabisa mwanangu, huruhusiwi kabisa kumzika mama yako, na usijaribu kabisa kufanya kama hivyo. Sitaki kabisa nikupoteze kama mama yako. Mama yako alipitia mateso makubwa sana kusema kweli kabisa. Alioza kuanzia miguuni mpaka juu kabisa kichwani. Hakuwa anajiweza kabisa kwa lolote lile. Nakuomba sana usifanye makosa mwanangu Jeta, tafadhali sana. Sawa mzee, nimekuelewa. Okay, sawa. Sasa jiandae utoke pamoja na mwenzako. Yuko anakusubiria tu muende kuenda huko porini. Mzee Maganga alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatoka nje ya chumba. Jeta alivuta pumzi na kisha kuzishusha taratibu. Alitoka nje ya chumba chake na huku alikuwa anamalizia kufunga mkanda. Nje alikutana na rafiki yake Maneno.